Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftah bab al-yasari sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ali al-athhar wa ashabi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Leo tupo katika mwezi 23, endelea darasa hili la mchana kwenye maudhui man ukriha ala al-akli washarabi, yule ambaye ametendeshwa nguvu kula au kunywa, atendeshwa nguvu. Katokea mtu jambazi, adui, anamwambia lazima ale na yeye amefunga, nini hukumu yake na vipi mpaka ihesabiwe kwamba huyu katendeshwa nguvu? Anasema ama idha ukriha swaimu ala taami au sharabi, atakapotendeshwa nguvu aliyefunga juu ya kula au kunywa, fa akala akala, au shariba au akanywa, mukraha, hali ya kuwa mwenye kutendeshwa nguvu, wawasalatil ainu ila jawfi, na kitu kikafika mpaka ndani ya jofi, ndani yake, fala yuftir, hajafungua. Walakin lihadha alikrahi shurutun, lakini huku kutendeshwa nguvu huku kuna masharti. Ili ihesabiwe kwamba huyu katendeshwa nguvu kweli, basi kuna masharti yake. Yakitimia basi itakuwa ametendeshwa nguvu na itakuwa kama kala kitu au amekunywa, somo yake haijabatilika. Hiya hizo sharti, ashartu alawwal, sharti ya kwanza, an yakuna almukrihu qadiran ala tahqiqi ma haddada bi, kuwa ule mwenye kutendesha nguvu awe mwenye uwezo kwa kile ambacho yeye anakitishia. Anamtisha, nitakuua, nitapora mali yako yote, nitachukua, nitakuvunja kiungo chako chote, nitakata. Basi awe ana uwezo kwa lile alilotishia. Idha ajbara shakhsu saiman, atakapotendesha nguvu mtu kumtendesha aliyefunga, ala alakli au shurbi, juu ya kula au kunywa, wahaddadahu biuqubatin shadidatin, na akamtishia kumtesa mateso yalikuwa makali, la tuhtamalu ghaliban, haiwezekani mtu kuvumilia mateso kama hayo kidesturi. Faakala au shariba hasba talabi, naam, akala au akanywa kwa kiasi kile alichotaka yule jamaa, yule adui. Fala yadhuru idha kana hadha almukrihu qadiran ala tanfidhi aluquba, itakuwa hakuna madhara atakapokuwa huyu mwenye kutendesha nguvu ikuwa yeye ndi mwenye uwezo wa kupitisha yale mateso aliyokusudia kumtesa huyu, kumtishia huyu mwenye kufunga. Sawaun haddada biqatlin au sijnin au nahwi dhalika, sawa sawa amemtishia kuwa atamua au atamfunga, atamtia kizuizini au mfano hayo. Ama idha kana almuhaddidu au almukrihu la yaqdiru ala tanfidhi aluqubati wama haddada bi, atakapokuwa ule mwenye kutishia ambaye au ule mwenye kutendesha nguvu hana uwezo kupitisha ile mateso aliyomtisha yule jamaa aliyefunga, bi an kana dhaifan, huyo mukrihi mwenye kutendesha nguvu mtu wenyewe ni dhaifu, anayekutishia wewe uliofunga, wewe una nguvu zako, au suulukan, au fakiri, hana uwezo, fakiri la qudrata lahu, hana uwezo. Waturaf annahu dhaifun au wataarif annahu dhaifun, na unamjua sasa kwamba mtu huyu anayekutishia kwako ni dhaifu. Fahadha la yusamma ikrahan, basi hii haitwi kutendeshwa nguvu. Mtu vipi mtu dhaifu anakutisha wewe na wewe una nguvu zako? Hiyo sharti ya kwanza. Ashartu thani, sharti ya pili, an yakuna almukrahu bifathi rai, kuwa yule mwenye kutishwa, mwenye kutendeshwa nguvu yule, ajizan, awe mwenye kushindwa, an daf'i ma huddida bi, na kujiokoa, kujinusuru na kile anachotishiwa, ashindwa kujiokoa. Bi an yakuna dhaifan, kwanza yeye ni mnyonge dhaifu, la yaqdiru an yudafi an nafsi, aweze hata kujitetea na nafsi yake kujiokoa.
Fahadha yakunu mukrahan, huyu hukumu yake anakuwa ni mwenye kutendeshwa nguvu. Wayajuzu lahu an yakula, inajuzu kwake kula, wala basa, wala itakuwa kuna ubaya. Ama idha kana qadiran ala almudafaati an nafsi, ikiwa na uwezo wa kuweza kujikinga na nafsi yake kuiokoa, min ghairi dhararin, pasina madhara, na uwezo sa, walaysa bimukrahin, huyu hakuwa mwenye kutendeshwa nguvu. Akija kala saumu yake batil, na atakuwa kufanya maasi. Vipi wewe nakutisha mtu mwepesi, wewe una uwezo wako, kisha unakula, alafu uje kusema kwamba amenitishia mimi huyu mtu. Ashartu thalithu, sharti ya tatu, an takuna aluqubatu allati hudida bihi la tuhtamalu ghaliban, kuwa yale mateso aliyetishiwa nayo kwamba aghalabu mtu hawezi kuvumilia nayo, haiwezekani. Ai an takuna uqubatun shadidatan, kuwa yale mateso ni makali. Bi an yuhaddada bilqatli mathalan, kwamba mtu akatishwa kwamba atauawa, au bisijni, tatiwa ndani jela kizuizini, au bidharbi shadidi, au kipigo kitakuwa kikubwa, takupiga watu. Ama idha hudida biuqubatin basitatin, akijakatishwa kwa mateso yalikuwa kidogo tu, hayana uzito wote. Bi an qala, kama akasema yule aliyetisha yule mukri, wallahi idha ma akalta anni sawfa aqrusu udhnaka, mathalan, anasema wallahi kama hujala wewe mimi nitakukata sikio lako, mathalan mfano. Fahadha qul lahu uqrus kama turidu. Huyu akikujia mtu akakwambia nitakukata sikio, mwambie nikate sikio bwana, nikate sikio, kama turidu, tena kama unavyotaka. Falaysa bitahdidi wala ikrahi, hii ni sababu sio kutisha wala sio kutendesha nguvu. Sikio hilo takukata. Ajabu. Wa ama idha haddadaka bisabi wa shatmi, ama akikutishia wewe kutukana, kaya kula kama akasema wallahi idha ma takul saashtimuka wa asubuka ala hadha hal hadha ikrah. Mtu akakwambia wewe ukitokula wewe nitakutukana mimi, nitakutukana kweli kweli. Je, hii ni ikrahi, ni kutendeshwa nguvu? Fi tafsiri, hapa kuna tafsiri, kuna upambanuzi. Idha kana almukrahu, akiwa yule mwenye kutendeshwa nguvu yule, bifathi rai min dhawil muruati, katika watu wenye murua, katika watu wenye murua. Nini murua? Atakhalluqu bi khuluqi amthali. Murua maana yake mtu ni kupambika kwa tabia za mfano wake, ndio maana murua. Murua ni kitu gani? Atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake. Maana mtu wanachuoni avaa kanzu, avaa kijizibao, anavaa juba ya kilemba, anaweka na kasda yake kwenye bega, alafu mfano kama hivyo. Ai annahu shakhsu muhtaramu, mtu mwenye kuheshimiwa, walahu wijaha inda nasi, ana cheo mbele ya watu, wa makana, na ana hadhi, ana daraja huku lahu wijaha, ana hishma na cheo inda nasi, mbele za watu, wa makana, na pia kwamba ana manzila, ana daraja. Fahadha tahdidu yakunu binisbati lahu ikrah, ama kama kumtishia kama huyu inakuwa kumtendesha nguvu, mwambia wewe leo hayo majuba yako na vilemba vyako utakaa utaweka pembeni hapo, toka na kanzu tu basi, leo uende na shughuli zako barabarani. Itakuwa haiwezekani. Mtu mwanachuoni kishazoea kutoka na majuba na vilemba na makashda yake, umwambie atoke na kanzu tu, au mwambie leo utoke wewe vaa shati na suruali, hakutembea uchi, lakini ushamvunjia muru wake. Ndio hiyo almuru, maana yake atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake. Akivua leo akavaa mavazi mengine, basi atababisha watu, yeye huyu jamaa vipi, uko sawa sawa, mbona leo kavaa mavazi mengine? Basi kama hivyo akifanyiwa mtu kama huyo itakuwa akatendeshwa nguvu. Ama idha kana almukrah ghaira dhalika, ama idha kana almukrahu ghaira dhalika, ikiwa mwenye kutendeshwa nguvu sio katika hali hiyo, bian kana mathalan min alawami, kama watu wa kawaida tu hivi, Hadha tahdidu laysa biikrahi binisbati lahu, hii huyu kwake itakuwa sio kutendeshwa nguvu kwa mnasaba wake, mtu kama toka kawaida tu njiani hivi. Hii imekuja katika mambo ya kutukana, hii kumtukana mtu kama hivi, mtu ana heshima yake, mtu akasema atamtukana, sema atamtukana, atamvunjia heshima mtu. Mtu ana heshima kama hivyo, anavaa mavazi yake kama hayo, anasema atamtukana, nitakutukana mimi wewe, funkula au ukitoka nje nitakutukana. Mtu ana heshima kama hivyo, basi itakuwa itahesabiwa kwamba yeye anatendeshwa nguvu, na yule mtu anaweza kweli kumtukana, basi na yeye hana uwezo, hana watu pengine wa kusema bwana mzuieni huyo, anataka kunivunjia heshima mimi, basi atakula na somo yake haijabatilika. Sasa anasema ikiwa yule mwenye kutendeshwa nguvu sio katika hali kama hiyo, ni katika watu wa awamu tu hivi hivi, watu wa masokoni humu, watu wa zurura zurura barabarani njiani humu. Baada tahdidu laysa biikrahi binisbati lahu, hii tahdidi kutishiwa yeye kwake ala haikuwa kutendeshwa nguvu. Lianna kwa kuwa yeye huyu mtu anayetishiwa huyu, kula yaumi yatasabu wa yatashatamu ma khalqi llahi bila sawa, kila siku yeye kazi yake kutukanana tuna watu sokoni. Sasa leo waja aiweje ambiwe wewe nitakutukana au kula, alafu asema nimetishiwa mimi kwamba jamaa atanitukana, nikitokula atanitukana njiani mimi, atanivunjia heshima yangu. Yeye mwenyewe kila siku anatukana sokoni, kila siku matusi hapungui chini ya 100, yeye anatukana tu, alafu aseme leo nimetishiwa kwamba nikitokula mimi nitatukana. Huyu kwake itakuwa haisabiwi, ataambiwa jizuie wala asile, na kila somo yake itakuwa imebatilika na atalipa, na siku ile aliyofanya mambo hayo atajizuia. Fahuwa mutadun alayhi, yeye kazoea mambo kutukanana. Wala yusama hadha ikrah, basi akija kaambiwa kula au tutakutukana, haitakuwa kwake kwamba ametendeshwa nguvu. Ashartu rabi, sharti ya nne, an la yakuna laka ikhtiyarun fi shay'i alladhi ukrihta alayhi, usiwe na khiari, usiwe na khiari katika jambo ambalo wewe umetendeshwa nguvu juu ya jambo kama lile. Atapiga mfano, fa idha ukrihta ala akli hadha alqurs min alkhubzi, ukiwa umetendeshwa nguvu juu ya kula kipande cha mkate, fatakulu hadha alqurs alwahid faqat, utakula basi kipande kimoja. Qurs ni vipande vya mkate vidogo vidogo kama duara vile tu qurs, utakula tu kile ambacho nakwambia kula hicho. Sasa wewe waambia kula, nataka ule mimi wewe. Nasema kwa umekuwa kama umefika kataftari, unakula kipande kimoja baada kimoja, una wasiwasi. Unamtizama yule alipokutishia, unachukua kidogo unatafuna, ukiona anashughulika, nataka mkono una meza bwana, mbona umezi? Basi utameza kidogo kidogo, na kile kipande utakula kidogo kidogo. Kula, maliza kipande hicho, umalize na hii sinia nzima. Akikupa kazi kama hiyo na huyu mtu masharti haya yaliyopita nyuma, hapo itakuwa sawa. Lakini kwambia kula tu. Sasa wewe kula kwako unakula kama ndio umefika, unafungua, itakuwa ni kosa hilo. Ufanya nini? Kula kile alichokwambia wewe kula. Ukiona kanyamaza kataka tu ufungue kinywa tu, basi tulia, usiendelee. Ukiona kakuchukulia, mimi nataka ule wewe hii sinia umalize, sio kwamba ule kidogo tu, nataka ule hasa umalize. Utajua huyu kakusudia ubaya, hapo utaendelea kula. Fatakulu hadha alqurs alwahida, basi utakula mkate huu mmoja tu basi, utakula mikate mingi iliyokuwa pale. Tayib, ama idha tajawaza alhadda, akipituka mpaka, qala hayya hati nusu qurs uridu an ukamila mishwar. Yeye mwenyewe yule jamaa aliyetendeshwa nguvu kaambiwa kula, kala, kisha mara anamwambia yule mwenye kutendesha nguvu, ha, nipe nusu nyingine mkate mimi nipate kumaliza kabisa. Asema fa hadha yubtilu sawma, itabatilisha saumu yake. Imekuwaje sasa unataka na serwa uongezwe, shamba kula kidogo basi. Wakanahu akala dhalika mukhtaran, itakuwa lile aloagiza itakuwa kama kala kwa khiari yake, japo kwamba mwanzo kweli kaanza vile. Ama idha lam yazid ala shay'i alladhi ukriha alayhi, ama kitozidisha juu ya kitu ambacho ametendeshwa nguvu kula kitu kama kile akawa hajazidisha, fa hadha yutabaru ikrahun, na hii inazingatiwa kwamba katendeshwa nguvu. Kwa hiyo yutabaru mukrahan, na inazingatiwa kwamba yeye ametendeshwa nguvu, la shay alayhi, hakuna kitu kilichomlazimu. Ile siku atajizuia nayo na hatolipa wala hana dhambi. Fahadha shurutu likrah, hizi ndio sharti za mtu kutendeshwa nguvu.
Idha jitamat liswaimi, zikikusanyika kwa huyu aliyefunga, ikawa mwenye kufunga sharti zake zimekamilika, na yule mwenye kutendesha nguvu sharti zake zimekamilika, ataambiwa ametendeshwa nguvu. Wa ukriha ala taamin au sharabin fa akala wa shariba, akatendeshwa nguvu juu ya kula au kunywa, akala na akanywa. Wajitamaat shurutu, na sharti zikakamilika. Fala yuftiru, itakuwa hajafungua. Walaysa alayhi ithmun wala qada'un, wala kuna juu yake lilomlazimu, hapati dhambi wala hatuambiwa alipe ile siku, bali atajizuia tu ule muda uliobakia akishakuachiwa. Na ukashikwa ndo mpaka karibu magharibi, nataka ule kidogo kidogo mpaka jua lizame. Hivi kumbe angeenda kwenda hivyo hivyo, na huyu jamaa ndo kasimama kweli kweli, kakusudia ubaya, basi tabidi ale kidogo kidogo, ili akishamwambia pale kule aondoka, basi atajizuia. Asije akasema basi mimi ndio nishatendeshwa nguvu, acha nimalize kula. Hatoendelea kula, atajizuia. Qala alulama, wanazuoni wamesema, wayubihu likrahu kula shay min almaasi, ina maana ni mubaha, inajuzu kwamba mtu kutendeshwa nguvu katika kila maasi, ila allati laha taalluqu bilghairi, ila maasi ikiwa imefungamana na mtu mwingine, sio yako wewe mwenyewe binafsi. Yako wewe mwenyewe binafsi kama mtu kulewa, naudhu billahi min dhalika, fahamu, analewa, ana maasi ambayo hajafungamana na haki za mtu. Ila allati laha taalluqu bilghairi, ila maasi yalikuwa yamefungamana na mtu mwingine. Fayubihu hatta alkufra, mpaka maasi ya kufuru pia itahesabika kwamba ni ikrahi. Mtu naudhu billahi min dhalik, aambiwe amkanushe Mungu, amkanushe Mtume sallam, au kitabu cha Mwenyezi Mungu, au malaika, au akanushe siku ya Kiyama, inajuzu hivyo. Na muda yeye imani yake tu kifuani kwake iko vile vile, basi anamjibu yule anayetaka tu vile. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atukusheo amesema, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila yule ambaye aliyetendeshwa nguvu na moyo wake ukawa umetulia juu imani, yale yote yaliokuwa yamefanyika pale hayatomdhuru. Kama Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu wardahu, huyu sahaba aliteswa vibaya sana na mushirikina, walimtesa kumpasha moto mwili wake kwa vyuma, kama watu wanapiga pasi nguo, choma choma mwili wake, yeye, babake, mamake na wengine kina Suhaibu, kina Sayyidina Bilali radhiallahu anhum wardahum. Akateswa wewe mpaka akawa sasa anachopokwa na maneno, adhabu ilivyokuwa kali na nzito, anasema maneno ya kufuru ambayo ya kuwafurahisha mushirikina. Hakusema kwa khiari yake, sababu mtu kishakuwa sasa hajielewi nini anasema kwa uzito wa adhabu. Akasikiwa maneno yale alikuwa akisema na mushirikina, akafurahi, wakaona oho barabara. Ikafika habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja kukutana na Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, akamwambia, vipi, unajionaje? Anambia, mimi bana, imani yangu iko pale pale. Akamwambia basi sawa sawa. Kwa hivyo ikawa ni dalili mtu akitendeshwa nguvu kwa mambo ya kukufuru, kumkufuru Mungu, akatamka, lakini sio kwa khiari yake. Kama hivyo huyo kasema mpaka kwamba adhabu imekuwa nzito, akatoka na maneno ambayo sio kusudio lake. Basi pia mtu akatolewa, akaambiwa sema hivi kwa kutendeshwa nguvu, kwa masharti haya tuliyotaja ya mwenye kutendesha nguvu na masharti ya huyu mwenye kutendeshwa nguvu yakawa yamekamilika, hatoambiwa amekufuru. Hii ni kwa sababu baina yake yeye na Mola wake. Ama kuhusu haki ya mtu haiwezekani, atapiga mifano. Lakini al-ashya almutaalliqatu bilghairi, ama vitu vilivyofungamana na mtu mwingine, fala yubihu, si halali alikrah, kutendesha nguvu. Fala ukrihta ala zina, umetendeshwa nguvu zini wewe, mwanamke hapa ingia naye ndani, fala yajuzu abadan, haijuzu hiyo ukasema umetendeshwa nguvu. Kwanza vipi utakuwa umetendeshwa nguvu? Hii zina ni jambo la starehe, huwezi kufanya zina ila bwana mkubwa yuko tayari kataka, na wewe nafsi yako imetaka. Haiwezekani bwana mkubwa afanye kazi bila wewe kuwa umetaka.
Bali kuna hofu bwana mkubwa hashughuliki kabisa na kuwa sasa itakuwaje useme umetendeshwa nguvu bwana mkubwa akashughulika? Haiwezekani. Hilo halisawiriki katika mambo haya. Ulama wamesema halisawiriki kabisa. Mtu katendeshwa nguvu afanye mambo ya zinaa, naudhu billahi min dhalika, au liwati, naudhu billahi min dhalika, haisawiriki. Akatendeshwa nguvu haiwezekani. Wewe mwenyewe kataka bwana mkubwa. Walfawahish, na mambo machafu, fala yajuz abadan, haijuzu. Wakadha lau ukrihta ala sariqati wa nahwi, na vile vile ukatendeshwa nguvu, e bwana, tunakuchukua wewe. Hawa wanaofanya majambazi wakubwa kubwa, wakamtumia mtu akamwambia nenda pale fulani kaibe, katumiwa mtu kwa njia ya kuiba, haijuzu. Ndio kuchukua mali ya mtu haiwezekani, ndio ile fungamana na mali ya mtu, haki ya mtu haiwezekani. Wakadha lau ukrihta ala sariqati wa nahwi, mfano kuiba na kupokonya mali ya mtu hivi hivi kwa nguvu jahara, au kwenda kumtukana mtu umetendeshwa nguvu, haiwezekani hivyo. Fa ina likraha la yubihu laka fa alayhi fi'lahu bihalin, yani kutendeshwa nguvu hiyo haijuzi kwako kwa hali yoyote ile, haiwezekani. Wa hali yubihu likrahu as-sabb washatma, je, kutendesha nguvu inajawizisha kwamba kumtukana mtu? Umetendeshwa nguvu, bwana nenda kamtukane fulani, mtu akutendesha nguvu kamtukane mtu. Qila yubihu, qila anasema ina najuzu, wa qila la yubihu, qila nyingine anasema haijuzu. Itakuwaje utumiwe wewe ndio kamtukane mtu, utendeshwa nguvu wewe, haiwezekani. Yaani wewe ukatendeshwa nguvu kamtukane mtu, haiwezekani. Almuhim, lilokuwa muhimu, hadhihi alainu allati tufattiru saima min at-ta'ami wa sharabi idha wasalat ila jawfi saimi. La muhimu hichi kitu ambacho kinamfunguza mwenye kufunga kutokana na chakula na kinywaji, kikifika ndani ya mwili wa mwenye kufunga kwa sharti hizi zilizotajwa, fahina idhin yuftir, wakati huo itakuwa jamaa aliyefunga atakuwa amefungua. Wa idha naqasa wahidu, ikipungua sharti moja tu, fala, itakuwa hajafungua. Hadha huwa almubtilu alawwalu min mubtilati sawmi, na hili ndio lenye kubatilisha la kwanza katika lenye kubatilisha saumu. Wa huwa wusulu ainin ila aljawfi, nayo ni kufikia kitu ndani ya mwili wake katika tundu zilizokuwa wazi za kitabia za kimaumbile. Naam. Ya pili itatuchukua muda, bora tukomee hapo hapo. Masala ya pili katika yenye kubatilisha saumu ni alqai'u, kujitapisha, mtu akijitapisha. Tutakuja kuondokea nayo kesho hapo insha Allah taala. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.